Jambo jingine ambalo napenda kulihusia, hili jambo la kuozeshwa kwa misingi ya sheria ya Kiislamu. Sisi kwetu Kiislamu, ukishapewa mke umepewa majukumu na ni amana umepewa, iko katika mabega yako wewe mwanamme, na wewe ndio msimamizi wa kila kitu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله. Maneno yako wazi kabisa ya Qur'an yakitoa mwongozo kwa wao wao, kwa watu wanaooa, kwa wanaume, na inatoa mwongozo kwenye familia pia na jamii yote ijue kwamba msimamizi wa mambo katika jamii ya Waislamu kwenye ndoa ni mwanamme. Wanaume ndio wasimamizi wa wanawake, kwa maana wao ndio wenye majukumu na masuhulia ya kusimamia mambo ya wanawake. Ukikataa majukumu yako wewe ukamwachia mkeo, wewe wajifananisha na mwanamke, waukimbia ule wanaume wako. Majukumu umepewa wewe. Wasikia uko na fujo, mlango wa gongwa, mwambie mkeo, hebu kaangalia huko, kaangalia huko. Wewe tangulia wewe, sio mkeo. Kaangalia kuna nini? Si hakuna panya, anza kukimbia wewe. Huo ni kujifananisha na mwanamke. Wewe ndio msimamizi, utakana huyu umpe amani yake. Arrijalu qawwamuna ala an-nisaa, wanaume ndio wasimamizi wa wanawake, wao ndio wasimamizi katika mambo yote. Nimetoa mfano wa panya tu hapa, lakini nakusudia kwamba majukumu yote yanayohusu usimamizi wa nyumba yako, wewe mwanamume ndio masuuli kuhakikisha mke wako anakaa mahali panapostahiki kukaa, mke wako anakula anachostahiki kula, mke wako anavaa vile vinavyostahiki, mke wako anaishi yale maisha ambayo anastahiki kwa hali aliyokujalia wewe Allah subhanahu wa ta'ala katika riziki na kipato. Lile ni jukumu lako, sio jukumu la baba wala mjomba wala fulani. Fulani sasa hata mke wangu amsaidii, hata nguo sikukuu pia hajamnunulia. Ni wewe, usitafute fulani. Kama ana pesa mke ni zake, hizo ni zake, atafanya kile ambacho akiona ni sahihi. Wewe utamshauri tu, lakini wewe ndio una majukumu ya kumsimamia huyu mke. Kwa hiyo tusikwepe majukumu yetu. Na haya maamuzi tumepewa sisi au usimamizi tumepewa kwa sababu ya vile Allah subhanahu wa ta'ala, sababu kuu amezitaja, bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim, kwa sababu ya yale ambayo kwa vile alivyofadhilisha Allah baadhi yao, yani wanaume wakawa jinsi yao ni bora kuliko jinsi ya wanawake. Wanaume ndio wana uwezo mkubwa wa kufikiri, uwezo wa kutoa maamuzi, akili kubwa, jinsia yao. Hatukusudii mmoja mmoja. Wako wanaume wanashindwa na wake zao kwa akili, wapo. Wako wanaume wanashindwa na wake zao kwa nguvu, aweza kupigwa yeye na asiseme kitu, hamwezi mkewe. Ukisema hasa ile kihalali wapigana, apigwa. Si wapo watu namna hiyo? Hasa kwa ulimwengu wa sasa ni wengi tu wapigwa. Lakini tunazungumza kwamba majukumu na masuhulia ni ya yule mwanamume kwa ile jinsi yao. Jinsi ya wanaume rujula iko akwa na nguvu zaidi na imepewa masuhulia. Kwa hiyo wanaume wao ndio wasimamizi wa wanawake, kwa sababu wanaume wamefanywa kuwa ndio bora juu ya wanawake, na hakuna aliyewafanya bora isipokuwa ni Allah subhanahu wa ta'ala aliyetuumba sote, na ndiye anayesema maneno haya. Na kadhalika yale tunayotoa kwa zile mali tunazozitoa, wewe mwanamume watakiwa utoe mali kutoka mwanzo mpaka mwisho. Umekuja kuoa, wametoa mahari, pesa zaanza kutokea hapo. Ukishapewa mke tu, Majukumu yote yamehama kutoka kwa wazazi yako kwako, kama nilivyotangulia kueleza. Utamlisha, utamvisha, utahakikisha kwamba yuko mahali salama, analala sehemu nzuri anastahiki kulala mwanadamu kwa kadiri ya ule uwezo aliokupa Allah subhanahu wa ta'ala. Masuhulia haya utaenda nayo mpaka mwisho wa ndoa yenu, ima kwa kifo au kwa talaka. Na akitoka huko kwa mume wake, kama mathalan mume amefariki, Allah wahifadhi watu hawa, mume labda amefariki au ndoa imeingia kasoro, ameachana, mwanamke ataendelea kuwa chini ya usimamizi wa mawalii wake, wataendelea kumlisha baba, familia itamlisha, kaka na wengineo. Hata ambiwa sasa kajitafutie maisha, la. Kwa hiyo wanaume kazi yao wao ni kuhakikisha wanawasimamia wanawake, wanatoa tu mali zao kuwapa wanawake. Na ndipo maana alipokuja suala la mirathi, watu kurithi, sheria ya Kiislamu ilitazama jambo hili. Sio kwamba kila mahali mwanamke anakuwa nusu, anapata nusu ya mwanamume, la. Lakini mara nyingi sheria imeweka kwamba mwanamume atapata kingi kwa kiasi fulani, kwa kuzingatia jambo la kwanza, kwa kuzingatia ukaribu wake na yule aliyekufa, na pia vile vile kwa kuzingatia masuhulia alionayo. Utakuta mtu anapata kingi si kwa sababu yeye ni mwanamume au kwa sababu ni mwanamke, bali kwa kuzingatia ukaribu wake na yule mayiti, mirathi yake itazingatia hilo. Au nikisema hivyo wanaosoma faraidhi wanajua, au kwa kuzingatia yale masuhulia na majukumu aliyopewa. Lakini wakati mwingine mwanamke anaweza kupata kingi kuliko mwanamume. Leo wewe ukifa ukiacha watoto wako wa kike wawili na baba yako na wajomba na maami na kaka, hakuna kaka atakayerithi wala mjomba atakayerithi wala ammi atakayerithi. Watoto wa kike hao watapata thuluthi mbili ya mali. Mali itagawanywa sehemu tatu, sehemu mbili zitachukuliwa na watoto wa kike wawili na zaidi. Na kama baba tutamtazama atachukua kilichobaki. Sasa ukimtazama baba atapata kidogo, ukiangalia na ile fungu ambalo wamelipata watoto. Wakina kaka hawapati. Sasa sio kila mahali kwamba ati mwanamke atapunjwa, la. Tuangalie, je, ana ukaribu wa kiasi gani na maiti? Ukaribu wake, huyu ni mtoto, mtoto anaelekea maisha sasa, baba anaondoka huyu, kwa apewe hiki. Lakini wakati mwingine anaangaliwa masuhulia, wote wako daraja moja, ni watoto hawa, huyu ni mtoto wa kiume na huyu ni mtoto wa kike. Basi ataambiwa kwamba wewe mtoto wa kiume utapata mara mbili ya huyu dada yako, kwa sababu wewe una majukumu pia ya kuendelea kumlea. Hiki anachokipata dada yako atatumia tu yeye mwenyewe, akitaka kununua nguo, akitaka kununua dhahabu, akitaka kununua hiki na kile ni zake. Lakini chakula wakati wa kula wewe ndio utakwenda kununua, umlishe dada yako. Kwa hiyo atapewa ziada huyu mwanamume kwa sababu ya majukumu, si kwa sababu tu kwamba huyu ni mwanamke, kwa sababu ya majukumu. Kwa hiyo mshagaiwa, wewe umepata milioni 2, mwenzako kapata milioni 1 dada yako. Tumefika sasa njaa, usimwambie kwamba si una milioni yako, ile yake, wewe katoe zile zako umlishe dadako. Umeelewa? Kwa hiyo sheria imesimama katika msingi. Kwa hiyo wanaume wamefanywa kuwa ni viongozi. Kwa hiyo wale wanaohubiri kwamba wanawake wamedhulumiwa, lazima sawa kwa sawa, wataka kuwaonea wanawake, wakiwaingiza sawa kwa sawa na wanaume watawaonea. Ndio maana sheria ya Kiislamu imesimama kwenye uadilifu. Uadilifu unasimama haki na usawa kwa namna ile inayostahiki. Lakini sawa kwa sawa, haya akapata huyu laki na huyu laki, au milioni au milioni, haya kila mmoja akatafute riziki kwa namna yake. Ukikosa usije kuniomba. Aachwe tu mwanamke peke yake. Hapa utamdhalilisha mwanamke, atadhalilika. Kwa hiyo sheria ikamfunika mwanamke, lakini pia haikumpunja mwanamme. Alipopewa majukumu, sheria ikamtazama kwa jicho la huruma, basi tumuongezee kidogo. Kwa hiyo wewe msimamie dada yako, Mpaka atakapopata mume. Akipata mume, mume atabeba jukumu la kumlea huyu dada yako, wewe majukumu yako yatakuwa yamesimamia hapo. Akiachwa atarudi kwako. Hapa alikuwa anazungumzia masala ya kawama na majukumu. Tusikwepe kubeba majukumu. Allah subhanahu wa ta'ala ashatupa majukumu haya. Arrijalu qawwamuna ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim.